Niwaombe wale washiriki ambao bahasha zao hawakuzipata kwa ajili ya kutimiza goli lao, baadaye bahasha hizo zitakuja. Kwa hiyo usirudi na ile sadaka yako, utaipata bahasha yako. Sasa karibu sana kwa neno la uzima. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Makambi mtaa wa Nguzo Mbili 2023. Ni wachache wanajihusisha kwenye hii salamu. Natamani sote tujihusishe. Haleluya. Makambi mtaa wa Nguzo Mbili 2023. Basi jina la Bwana litukuzwe sana. Nafsi katika makambi haya nimemwona Mungu akisema nami kupitia vipindi mbalimbali vya uimbaji. Ni moja kati ya mitaa ambayo kama Pastor Mungu alivyotoa unabii wake kwamba ni utakuwa una export choir. Wanaimba vizuri sana.
Amen.
Kambalize, Nguzo Mbili, Achi na kila kwaya ambazo zimekuwa zikialikwa wametubariki sana. Mungu awabariki sana jamani. Lakini pia nimeendelea kubarikiwa na mafundisho ya Mchungaji Maketa, historia ya kanisa. Historia ya kanisa ni pana sana sana. Mchungaji Maketa katika maeneo ambayo alifocus ni maeneo muhimu mno ambayo hata na mimi pia kwa sehemu kubwa yamenijenga. Mungu akubariki sana Mchungaji Maketa. Lakini pia Mchungaji Bunga, Bwana ameendelea kuitumia kwa jinsi ambavyo ametufundisha uongozi wa Kikristo, namna gani ambavyo kanisa la Bwana linapaswa kuongozwa na vile ambavyo kila mshiriki anapaswa kuhudumu na kushiriki katika kazi ya utume na kuwavuta wengine. Mchungaji Bunga, Mungu akubariki sana. Mchungaji Bihene amekuwa pia mwenyeji wetu. Pastor Bihene ni rafiki yangu tangu zamani. Mara ya kwanza tulikutana tukiwa chuo na hata tuna majina yetu ya utani ya chuo. Mungu ambariki sana. Tumefanya kazi kwa pamoja kwa muda mrefu, ninamshangilia Bwana kwa ajili yake na familia yake pia. Mungu awabariki sana watu hawa, ni watu wema sana. Mtaa wetu wa Nguzo Mbili ni mtaa mpya, na upya ni uzoefu wa mambo mengi. Wamepambana sana. Mungu awabariki sana Nguzo Mbili kwa jinsi ambavyo mmeandaa makambi yenu. Ni makambi ya kwanza, lakini si ya kwanza tu kama ya kwanza kwa jimbo hili, ni kambi la kwanza ukiacha yale makambi ya vyuoni, lakini wamefanya kwa standard kubwa kabisa. Pengine kwa kuwa ni Bwana amewaruhusu, maana anawaamini. Bwana asifiwe sana. Na mtakuwa wa kwanza kwenye mambo mengi ikiwa mtamshikilia Bwana ambaye amekuwa akiwafundisha katika wiki hii. Na ni wa kwanza, mchungaji amesema vizuri hapa kwamba kuna miundombinu ambazo zinahusu mtaa kama vile ofisi ya mtaa bado hawana, ni mara ya kwanza kabisa, ni uzoefu wao wa kwanza. Sasa sisi kama wanakambi, wanahitimisho la makambi, ni lazima tuwasupport. Haleluya. Yes.
Kama tukisema tutoe 100,000 moja.
Na wahitaji tu watu 50 tu. Amen. Unaweza ukapiga hatua kuja hapa mbele kama hutojali. Lakini kama unaona kuja mbele ni namna fulani, wewe simama tu hivyo hivyo, simama hivyo. Amen. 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 Tumeiona, tumeiona, na Yesu ndiye, na Yesu ndiye, hata shetani, hata na yule, hata na huyu, na Yesu ndiye, na Yesu ndiye. Piga hatua kuja hapa mbele, unasema naweka ukumbusho kwa ofisi. Na Yesu ndiye, hata shetani, hata shetani, hata na yule, iende mbele injilio, iende mbele injili ya Yesu, injilio, iende mbele injili ya Yesu. Ndiyo maana.
Asante fundi mitambo, asante fundi mitambo, asante fundi mitambo. Niombe katibu wa kambi njoo saidiana na katibu wa mtaa ili tumalize tuingie kwenye ibada. Na hii ni ibada ili tuingie kwenye neno la uzima. Waandishi wako wangapi? Ehe. Alafu mtu mwingine atusaidie kuhesabu idadi tu, ukiacha wale wanaoandika. Bwana muone, tusaidie. Unaweza kukaa karibu hapa na mchungaji kujua idadi.
Lakini kimya, kama wewe pia unashindwa kuja hapa mbele kwa sababu mbalimbali, unaweza ukanyosha mkono hapo ulipo. Niombe tu shemasi mmoja awe na karatasi aandike majina ya watu ambao wapo huku. Utanyosha mkono wako unasema mimi na support kwa shilingi 20,000. Nyosha mkono wako ili kusudi shemasi aweze kukuona akuletee hapo akuandike. Wale ambao wanaandika, utaandika jina la huyo mtu, namba yake ya simu na mahali anapotoka. Haya, wakati hao wanaendelea, yuko mwingine ambaye anasema kwa kweli mimi ninajisikia kusapoti, nina shilingi 10,000. Ninatamani kusapoti kazi ya kuweka msingi katika mtaa huu mpya wa nguzo mbili kwa kiasi cha shilingi 10,000. Amen. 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 Nyie mtakaa upande fulani pale, wale ambao wanasema kwa kweli ninajisikia nina 10,000, ninajisikia kufanya kitu. Haleluya, amen. Unaweza ukasimama juu. Amen, haleluya, amen. Kama umeshatoa unaruhusiwa kwenda kukaa. Ingawa mchungaji Maketa atakwenda kuomba, ataomba ukiwa huko. Amen. Sasa wale wa 10,000 unasema mimi nina 10,000, ninajisikia kusapoti hii kazi. Ninajisikia kuupa nguvu mtaa huu mpya wa nguzo mbili. Ninajisikia kuupa nguvu. Nina shilingi 10,000 yangu. Unaweza ukasimama juu, simama juu.
Sema ninatamani nifanye kitu kwa shilingi 10,000 niliyo nayo, ninaitoa kama sadaka. Amen. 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 Unasema natamani nina shilingi 10,000 yangu. Unaweza ukasimama juu, simama juu. Asante kwa wale ambao wamesimama. Simama, asante sana binti, Mungu akubariki sana. Nani mwingine unaweza kupiga hatua kuja hapa mbele kama hutojali, ili rekodi ichukuliwe. Unaweza kupiga hatua kuja hapa mbele. Wale mashemasi pia wanaweza kufikia kule watu. Asante. Wale wanaweza kupita waje hapa mbele, lakini wale wengine naomba makatibu wale makatibu wafuate watu wapo kule. Naona watu wa Mungu wanaendelea kusimama. Tumeiona,
Hapo je?
tumeiona njia ya.
Sawa sawa.
Unaweza kupiga hatua kuja hapa mbele. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Yuko kule anaonyesha kabisa 10,000 yake. Mtu mmoja aende kule. Makatibu naona mko hapo wawili, mmoja aende pale. Hata na nani, hata na huyu, hata na yule, hata shetani, hata shetani,
Kazi, kaa hapa zamu yako.
Niacha kule, mimi nitakuwa nakuangalia.
hata shetani.
Sawa. Wewe ukaangalia hapo mbele, ukishaga close hapo haina haja kusimama hapo. Akishaga close up.
Tamani kuwaona watu wote mbinguni, natamani, natamani Yesu wangu sogea. Waona watu wote mbinguni, natamani, natamani Basi jina la Bwana litukuzwe sana. Sasa inawezekana katika makundi haya wewe haukuwepo, lakini unasema nami ninajisikia kwa hii shilingi 5,000 yangu, ninajisikia kwa hii shilingi 2,000, 1,000, natamani nami pia ni support mtaa huu mpya kuupatia nguvu ya kusonga mbele. Mungu awabariki sana. Natamani kuwaona, kisha baada ya hapo tutatoa kwenye vyombo vyetu. Naomba wale mashemasi sasa waweke vyombo vizuri, ikiwezekana vingine viwafikie watu kule waweze kutoa hizo sadaka za kusapoti kazi ya Mungu katika maeneo haya. Damu ya Yesu jamani, damu ya Yesu, damu ya Yesu jamani, yashinda yote ya dunia. Imba damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu jamani, yashinda yote ya dunia. Damu ya Yesu jamani, damu ya Yesu, damu ya Yesu jamani, yashinda yote. Imba damu. Duniani kuna damu nyingi, hata ya kwangu ni damu. Duniani kuna damu nyingi, hata ya kwako. Imba damu, damu ya Yesu jamani, damu ya Yesu. Vyombo vinapita, weka sadaka yako hapo. Shinda yote, imba damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu jamani, yashinda yote. Duniani kuna damu nyingi, hata ya mbuzi ni damu. Duniani kuna damu nyingi, hata ya ng'ombe. Imba damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu jamani, yashinda. Duniani kuna damu nyingi, hata ya pasta ni damu. Duniani kuna damu nyingi, hata ya kwaya. Imba damu. Vyombo vinapita, weka sadaka yako kwenye hivyo vyombo. Imba damu. Duniani kuna damu nyingi, hata ya yule. Imba damu, imba damu, imba damu. Asante sana, nimkaribishe Mchungaji Maketa kuiweka wakfu sadaka hii ambayo watu wa Mungu wameitoa kwa Bwana kama sadaka ya kutia nguvu mtaa mpya, na Bwana akubariki sana Pastor. Wale ambao wanahusika na vyombo vya kukusanyia, naomba tusogee hapa mbele. Wengine najua mko nje, sogee hapa mbele tuweze kufanya ombi la kuibariki sadaka hii ili ifanye kazi ya Mungu katika mtaa huu wa Nguzo Mbili.
Basi tunaenda kuomba. Kuna mmoja hajaleta chombo, tunamsubiria.
Aimasi, ni kuombe ulete ile beseni kwa huku hivi, tunahitaji kuomba. Tunahitaji kuomba tuingie kwenye ibada, wengine wataweka baadaye sadaka yao. Naomba kuomba. Sio mwisho wa kutoa, unaweza tu ukajisikia baadaye, baada ya hapo wengine pesa ziko mbali, ukaona tuna viongozi wetu wa mtaa, ukafanya jambo kwa ajili ya mtaa wetu huu mpya wa Nguzo Mbili.
Tunaomba. Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sana kwa ajili ya huduma hii ya kuweza Fedha ofisi ya mtaa ambayo wakati mwingi huwa inakuwa haina bajeti ya kuendesha shughuli mbalimbali za mtaa, vifaa mbalimbali vinahitajika, safari za hapa na pale zinahitajika, lakini vifaa vingi vya kiofisi na shughuli zote za stationery zinahitajika, lakini watu wako kwa siku ya leo katika mtaa huu mpya wa Nguzo Mbili wameamua kuisimika ofisi rasmi. Tunashukuru kwa ajili ya wote ambao Baba mbinguni wametoa sadaka yao kwa ajili ya kuiwezesha ofisi hii iweze kufanya kazi ipasavyo, na kuomba Mungu mahali pale ambapo wameweza kupapunguza, ili kusudi Baba mbinguni waweze kuhudumiwa vizuri na ofisi hii ya mtaa, Baba aweze kuwabariki maradufu zaidi. Kila mmoja aliyekunjua mkono wake kwa ajili ya kuweka baraka akabarikiwe zaidi. Asante kwa sababu umesikia. Tunaamini Baba mbinguni tutapata huduma nzuri kutoka katika ofisi ya mtaa, kwa sababu watu wako wametoa kwa ukarimu bila unyimifu wa aina yoyote. Asante kwa sababu umesikia. Tunaomba baraka zako ziwe pamoja na kila mmoja wetu kupitia jina la Yesu, amina.
Asante sana mashemasi, mnaweza mkaweka na kuendelea. Katika wiki hii kwenye makambi yetu hapa Nguzo Mbili, katika kipindi cha mahubiri tumeangalia kitabu cha Mwanzo sura 31. Hapo ndipo ambapo Bwana amezungumza nasi katika nyanja mbalimbali za kugusa imani yetu na Ukristo wetu kupitia sura hiyo ya 31. Na sura ya 31 tunaona inaanza kwa mgogoro katika familia ya Labani ambaye Yakobo alikuwa anafanya kazi hapo. Yakobo ametumikishwa miaka 20 akifanya kazi za nguvu zisizo na malipo makubwa. Na Mungu anamtokea Yakobo katika mstari ule wa 3, anaanzisha safari, anamwambia ondoka mpaka katika nchi ya Kanani, hapo ndipo nitakuwa pamoja nawe, nitakufanya kuwa uzao mkubwa. Haleluya. Kitendo cha Mungu kumuita Yakobo kutoka Padan Aram kumwambia aelekee katika nchi ya Kanani, ni Mungu alikuwa na misheni na Yakobo. Hivyo ndivyo safari ya imani ya kila mmoja wetu, ni Mungu mwenyewe ndiye aliyeianzisha, na ameianzisha kwa sababu ana makusudi maalum ya utume na wewe. Tukaendelea kuona ya kwamba Yakobo anaposafiri, maandiko matakatifu yanasema uso wake akauelekeza katika mlima Gileadi, akauelekeza mahali ambapo ni karibu na nyumbani. Mateso ya safari hakuyatazama, alitazama mbele. Bwana asifiwe sana. Na ndipo tukaangalia ya kwamba katika safari yetu ya imani tunaweza kuwa tunatembea wakati fulani tunakutana na vikwazo na changamoto mbalimbali, lakini aliyeianzisha imani sio mzee wa kanisa aliyeanzisha katika maisha yako, wala sio mchungaji. Aliyeianzisha ni Mungu wa mbinguni. Ni makwazo gani unayokutana naye njiani? Wewe tazama mede pale mbele. Bwana asifiwe sana. Lakini tukaona katika kuondoka kwake, katikati ya wanasafari, Raheli aliviiba vinyago, aliviiba miungu. Kwa hiyo katika safari wanatembea na miungu migeni ambayo Raheli aliiba. Na anaposafiri, maandiko yanatuambia ya kwamba Labani alipogundua ya kwamba Yakobo na familia yake wameondoka, na alipotazama ya kwamba haipo ile miungu yake, Labani akamfuata Yakobo, akaufuata msafara. Ndivyo tukaona ya kwamba ukitembea na jambo lolote la shetani hata acha kukufuata katika maisha yako, hawezi kukuacha. Na wakati fulani msafara mzima unaweza ukagharimika kwa sababu tu ya mtu mmoja aliyeficha dhambi fulani. Wakati fulani injili inakuwa ngumu, kanisa zima linaonekana vibaya, ni kwa sababu ya mtu mmoja aliyekataa kuidhihirisha tabia ya Yesu katika maisha yake. Na mtu anasema kwa kweli, kwa sababu hamna, ni wambea kweli kweli, ni kwa sababu tu ya mtu fulani. Lakini tunaona Mungu kwa sababu alikuwa na mission na hii familia, Mungu inafika mahali katika mlima wa Gileadi, Mungu anaisitisha safari. Anaisitisha safari kwa namna gani? Kwa Labani kuifikia hii familia. Labani aliye na hasira anakuja na Hasira ili amdhuru Yakobo pamoja na familia, lakini Mungu anamtokea usiku, anamuonya Labani ya kwamba asifanye jambo lolote la madhara kwa Yakobo. Na ndipo tukaona kwamba kuna wakati Mungu anatutetea wakati hata sisi wenyewe hatujui. Maana Yakobo hakujua ya kwamba usiku wake Mungu amemtetea. Yako mambo ambayo tunayaona katika maisha yetu, Mungu ametupigania mno na mengine hatuyaoni. Wakati Yakobo amepiga kambi, anahisi baridi la porini, kumbe Mungu anamuepusha na mambo mengi. Wakati fulani tunaweza kuona hatari zilizopo tunazoziendea katika maisha, lakini kumbe yapo mambo ambayo Mungu ametupigania mengi. Tunaona changamoto katika kazi, kumbe Mungu ametupigania tusifukuzwe kazi. Tunaona changamoto nyingi katika familia, kumbe Mungu ametuepusha na jambo fulani ambalo hatulijui. Hivyo tukakubaliana ya kwamba ni vyema kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Bwana asifiwe. Na Mungu anapositisha hii safari, Labani anakuja akiwa na hasira. Anapokuja akiwa na hasira, anakutana na Yakobo. Na anapokutana na Yakobo, Biblia inasema ya kwamba Labani anapomuuliza Yakobo akiwa na jaziba, Yakobo anaogopa, anahofu. Na anapohofu anashusha viwango vyake vya utume. Anasema, unajua nimekimbia kwa sababu ni kweli nimekumbuka nyumbani. Anashusha viwango vya utume. Ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Yako mambo ambayo kwa sababu ya woga tumevishusha chini viwango vya Ukristo wetu. Ni kwa sababu tu ya changamoto fulani tunashusha chini viwango ambavyo Mungu anatarajia kutoka kwetu. Tukaendelea kuona baada ya hapo Yakobo, Labani anasema nimeibiwa miungu, umeniibia miungu yangu. Yakobo anasema hakuna aliyekuibia. Na anasema ikiwa mtu yeyote utakutana naye ana miungu yako hiyo, huyo mtu asiishi. Bila kujua ya kwamba Yakobo aliyekuwa na miungu ni mke wake. Yakobo anadhani ya kwamba vile anavyomjua yeye Mungu ndivyo mke wake anavyomjua Mungu. Anadhani ya kwamba vile yeye anavyomjua Mungu ndivyo watoto wake wanavyomjua Mungu. Na ndivyo ilivyo uzoefu wa washiriki wengi leo. Wanafikiri ya kwamba vile ambavyo yeye alivyo, vile watoto wake walivyo, ndivyo yeye alivyo, ndivyo ambavyo watoto wake na familia yake inamjua Mungu. Na wakati fulani hata hatujasimama sehemu yetu katika utume wa nyumbani. Yakobo anaposema hivi, ukaguzi unaanza kugundua ya kwamba wapi pana miungu. Tukaona ya kwamba Labani anapita kwenye hema ya Yakobo, anapekua hema ya Yakobo, haoni ile miungu. Anapekua hema ya Lea, haoni ile miungu. Anapekua hema ya mjakazi wa kwanza, haoni ile miungu. Anapekua hema ya mjakazi mwingine, haoni ile miungu. Wakati anapekua huku, ilikuwa ni wakati mzuri wa Raheli kuachilia ile miungu. Hiyo ilikuwa ni neema ya kuanzia kwa wengine, haikuanzia kwake. Lakini Raheli akatumia muda huo wa rehema kutengeneza mambo yake, kuendelea kuficha zaidi. Ndivyo tukaona ya kwamba kuna mambo ambayo wakati fulani yanatokea wenzetu ambayo wakati fulani na sisi pia ni wahanga wa hayo mambo. Yuko mtu ambaye tunakaa kwenye kikao tunafuta ushirika kwa sababu ya dhambi fulani, na sisi pia tupo katika hiyo dhambi, na badala ya kujihoji na kutengeneza, ndipo tunabuni njia nyingine na sisi tusionekane. Kwamba unajua amekamatwa ni uzembe. Unaboresha ni kwa namna gani wewe utafanya kwa kutoonekana. Na hapo ndipo ambapo tuliishia jana. Niwaalike katika kitabu cha Mwanzo sura 31, Mwanzo sura ya 31, Mwanzo sura ya 31, Mwanzo sura ya 31. Nilikuwa nafanya summary kwa wale ambao pengine hawakuwepo katika wiki hii yote pamoja nasi. Tumejifunza mambo mengi sana. Sura ya 31. Ngoja nianzie tu mstari wa 31. Yakobo akajibu akamwambia Labani, kwa sababu naliogopa, nikasema usije ukaninyang'anya binti zako kwa nguvu. Awaye yote utakayemwona kuwa Yeye asiishi mbele ya ndugu zetu, ukitambue kilicho chako kwangu ukakichukue. Maana Yakobo hakujua ya kwamba Raheli amefanya nini. Labani akaingia katika hema ya Yakobo na hema ya Lea na hema ya vijakazi wawili, wala hakufanya nini? Alo, naomba tuwe wote hapo. Wala hakufanya nini? Mwanzo 31 mstari wa 4 wa 34 sasa tunaenda. Basi Raheli alikuwa amevitwaa vile vinyago, ameviweka katika nini? Matandiko ya nini? Ya ngamia, na kuvikalia. Labani akapapasa hema yote, wala hakufanya nini? Hakuviona. Naye Raheli akamwambia babaye, bwana wangu, usifanye nini? Usikasirike, kwa sababu siwezi kuinuka wapi? Mbele yako, maana nimefanya nini? Nimeshikwa na mambo gani? Ya kike. Akatafuta wala hakuviona. Mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia huge, uso wake tukiuona. Mtazame Mwokozi, mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Baba yetu na Mungu wetu mwema, umekuwa mwenye upendo na rehema nyingi katika maisha yetu. Umeendelea kutupatia fursa za kuokolewa kila iitwapo leo. Neema umeifunua kwa kila mtu, ni maamuzi yetu tu. Hata mchana wa leo unaenda tena kutangaza neema yako, unaenda tena kutupekua ili tujipeleleze, tufae katika viwango vinavyofaa. Utuongoze Bwana, tuisikie sauti yako na tutende sawasawa na mapenzi yako, kwa jina lako Yesu Kristo, amina. Labani anapoingia kwenye hema zote haoni, na wakati huo anahangaika. Ndipo Raheli anatengeneza mambo vizuri, akachukua matandiko ya ngamia akaviweka vile vinyago na kisha akavikalia, akavikalia, akavikalia. Labani na msafara wake pamoja na Yakobo wanaendelea kukagua. Katika kukagua kote wanashangaa Raheli hajishughulishi na jambo lolote, amekaa, amekaa. Wanazunguka huku amekaa, wakienda huku amekaa, yaani hana anachojishughulisha. Na ndipo mzee Labani anaanza kumtazama Raheli, na Raheli anagundua ya kwamba mzee ananitazama. Ndipo Raheli anasema hivi, baba sikia, usikasirike, maana hapa siwezi kuinuka. Amekaa tu hapo, anasema siwezi kuinuka, na anatoa sababu, anasema siwezi kuinuka kwa sababu nimefanya nini? Nimeshikwa na mambo ya kike. Hilo neno nafikiri kwa wote hapa mnalifahamu, sina haja hata ya kulifafanua alikuwa anamaanisha nini. Jamani, Bwana asifiwe sana. Anatumia uongo kuendelea tena kuficha ile dhambi, kuficha kile ambacho kinatafutwa. Na unajua Mungu aliruhusu Labani aje kwenye kutaniko lile apekue zile hema, maana Mungu ana misheni na Yakobo na familia yake katika nchi ya Kanani, na katika nchi ya Kanani ni jina la Yehova pekee ndilo linalotajwa. Haupaswi kuingia na miungu migeni, lakini Raheli yuko hapo. Mungu anaruhusu Labani na msafara wake uje kukagua zile hema, maana hiyo miungu haipaswi kuvuka Yordani, maana hiyo miungu haipaswi kwenda katika nchi ya Kanani, maana kule ni jina la Bwana peke yake ndilo linalotajwa. Raheli anapata fursa kama hiyo. Raheli anapata fursa ya wazi ya kusalimisha vinyago alivyovichukua. Raheli anaificha. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nikasema ninapolitazama kambi hili ninaona Mungu mwenyewe ameruhusu watoto wake wakae katika kambi hili, maana ziko hema ambazo Mungu anatamani kuzipekua, anatamani kuzipekua, kuzipekua, maana mwaka mwingine tunaouendea Mungu ana utumishi na sisi, anatupatia nafasi, fursa. Ndio maana mchungaji Maketa amepekua hema, amepekua hema katika mafundisho ya kanisa, amepekua hema katika ndoa changa, amepekua hema kila mahali. Mchungaji Bunga amepekua hema kila mahali, amepekua hema katika uongozi, amepekua hema katika maidara, amepekua hema kwa ndoa kongwe, amepekua hema kila mahali. Inasikitisha kwamba yuko mtu mmoja ambaye hata kama kanisa limefundisha kwa namna gani na Roho wa Mungu amefunua yote kwake, namna ya kuishi kwenye ndoa changa, Mungu amemfunulia, lakini yeye bado anasema nitaendelea vile vile. Inasikitisha kuona ya kwamba nami nilikuwa katika darasa la vijana nikiwafundisha vijana ni kwa namna gani mwenendo wa Kikristo, ni kwa namna gani kijana kujitunza, uchumba wa Kikristo ni upi. Inawezekana yuko ambaye pengine bado anaendelea na ule uchumba usio rasmi, ameficha hapo, neema ameipata kabisa, lakini ameendelea kuificha. Sikia, inawezekana Raheli vitu ambavyo alikuwa amefikiria vilivyomfanya ashindwe kuiachia ile miungu yake, inawezekana ni ile kosti aliyoitumia kwa muda mrefu, maana kutoka navyo Padani Aram anafika mpaka Gilead, na muda si mrefu ataingia katika nchi ya Kanani. Anadhani ya kwamba kama nimesafiri nayo muda huu wote na imenipatia faida, kumbe ninaweza nikaendelea nayo tu. Anafikiria ni kwamba sasa kama nimefika hapa na kwa kuwa tumefika kule kutoka kote mpaka hapa imenilinda, sijaona mbona madhara yoyote, sijaona jambo lolote, ngoja niendelee nayo tu, nitafika tu pembeni hapo, nitafika nayo, mbona sijaona madhara yoyote. Ndivyo ilivyo baadhi ya watu ambao wanajifariji katika dhambi. Mbona nimesafiri nayo hii dhambi muda wote? Mbona nimefanya hivi? Haya wanayosema ya kwamba usipotoa iliyo kamili mara utapata nini? Mara sijui yule kutakuwa na tauni, mara hautafanikiwa. Mbona nimejenga? Mbona nimenunua gari? Mbona nimefanya hivi? Mbona watoto wangu wanasoma? Mbona nafanya hivi? Mbona hizo laana zinazosemwa sizioni? Unajua, mbona wapo watu wengi tu ambao wameingia tu kwenye ndoa zisizo za Kikristo, wameolewa na kuoa nje, na anaona tu wanaendelea vizuri tu, wamekubaliana maisha yao tu na wanaendelea tu vizuri, mbona sioni kama kuna madhara yoyote? Inawezekana hilo lilikuwa ni wazo la Raheli, likamtia moyo, likamfariji, na utaona hii ilikuwa na madhara makubwa Raheli kuiacha miungu ile, kutoisalimisha wakati ule wa ukaguzi. Lakini jambo lingine pia ambalo wanatheolojia wengi wana comment, inasema kwamba Raheli alihofia lile tangazo la mume wake ya kwamba mtu yeyote atakayekutwa na hiyo miungu, huyo mtu asiishi. Hilo neno likakaa moyoni mwa Raheli na akajua ya kwamba nikisalimisha hapa miungu nitauawa. Nitauawa.
Ndio maana akaendelea kuficha hapo. Na unajua iko hivi, iko hivi. Hii miungu alipoiweka, miungu ya zamani ilikuwa ni vinyago vilivyochongwa. Kingine kimeshika mkuki, kingine kimechongwa kichwa kimeenda kirefu, kingine kina masikio, kingine kiko hivyo na kucha. Kilikuwa na sura tu mbaya mbaya. Vile vyote amevichukua alafu amevikalia. Kwa lugha rahisi vinamchoma, lakini kwa sababu ya ile hofu ya kwamba sasa hapa nikiviachia itakuwaje, yuko hapo. Vile vimiungu vimeshika mikuki, amevikalia, vinamchoma. Vinamchoma. Lakini amevikalia kwa sababu ya hofu. Vinamchoma. Natamani nikutie moyo rafiki yangu mpendwa, ambaye pengine uko katika dhambi fulani ambayo inakuchoma kweli kweli, unatamani uachane nayo, lakini kwa sababu tu ya hofu ya jambo fulani inakufanya usiiachie, inakufanya usimfuate Kristo, inakufanya usitimize haki yote. Yaani unajua kabisa kwa kweli mimi nimejichomeka kwenye ndoa ya mtu, na huyu mtu ana familia, ana mke na watoto, nimejichomeka hapo. Inakuumiza kweli, lakini baadaye unafikiria, mbona sasa na yeye ndio ananilipia pango, mbona ndiye ananipa fedha za matumizi? Inakuchoma moyoni, lakini hofu ya maisha, hofu inakufanya uendelee kubaki hapo. Raheli akaendelea kubaki kwenye dhambi, akaendelea kubaki kuviweka vile vinyago, maana akiwa na hofu. Nikwambie iko hivi, kuna wakati mwingine tunaingia kwenye matatizo ambayo wakati mwingine tunashindwa hata sisi wenyewe kujichomoa. Ninatamani nizungumze na mtu mmoja ambaye pengine yupo katika uraibu fulani, yuko kwenye addiction fulani, kijana mmoja, mtu mzima mmoja hapa ambaye anaumizwa, ana mazoea fulani mabaya, mke wake hajui, mume wake hajui, kama ni mtoto wazazi wake hawajui, lakini hayo mazoea ni mabaya, yanamuumiza, ameakalia tu hapo, yanamuumiza, lakini anashindwa namna gani nitajikwamua, yanamuumiza, yanamchoma. Ulikuwa ni uzoefu wa Raheli. Amekaa vinamchoma, lakini atafanyaje? Jamani, Bwana asifiwe sana. Hivi ngoja tuulizane tu kwa kawaida. Ambaye alitoa tangazo kwamba atakayekutwa na vinyago atauawa alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani jamani? Ambaye Yakobo kwa mahusiano na Raheli alikuwa ni nani? Ni mume wake. Ambaye alipaswa kutekeleza hilo agizo ya kwamba huyo mtu asiishi alikuwa ni nani? Ni Labani, si ndio? Halo? Hivi tunaelewana vizuri? Hivi nyinyi ndio tulikuwa pamoja au ni wageni ndio wengi? Ni ninyi wenyewe. Haya. Yule ambaye alipaswa kutekeleza lile agizo ya kwamba atakayekutwa na hivyo vinyago auawe ni nani? Ni Labani. Ambaye Labani kwa mahusiano na Raheli, Labani ni nani? Ni baba yake, si ndio? Hivi unafikiri Raheli angeiachia hiyo miungu, unafikiri ni mume gani ambaye angeruhusu mke wake auawe mbele ya macho yake? Au ni baba gani ambaye angeweza kumwangamiza mtoto wake? Halo? Ni jambo ambalo lisingewezekana, lakini hofu imemshika hapo, anasema nitafanya nini? Nitauawa. Nikwambie kuna mambo mengine ambayo hofu ndizo zimetufanya tuwe hapo. Mungu anategemea tusonge mbele zaidi, lakini huko hapo. Na wengine wameingia kwenye mambo ambayo pengine wakati fulani wameyaingia wenyewe na wameshindwa namna ya kujikwamua, yanawachoma, yanawaumiza. Nipata kisa kimoja, mtu mmoja hivi akiwa anasoma kule Bugema. Kile chuo cha Bugema kinachukua wanafunzi kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika na wakati fulani hata nje ya Afrika. Kuna wa South Africa wako hapo, wa Zambia, wa Botswana, wa Nigeria, wa Ghana, wapo wengi mbalimbali tu. Sasa likizo moja, rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa ni Mzambia akawa ananisimulia kisa hiki. Anasema akiwa anasafiri kutoka kwao na kuja Bugema Alisafiri kwa basi kwenye likizo moja hivi. Anasema walipoanza ile safari wakawa wanasafiri, mama mmoja kwenye basi akawa anahisi tumbo linamuuma, akaumwa na tumbo. Tena ni lile tumbo la kwenda kwenye ofisi za afya. Jamani, Bwana asifiwe. Si mnajua matumbo yalivyo mabaya hayo safarini. Mama likampiga homa ya tumbo, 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 anataka kwenda. Akaenda akamwambia kondakta. Kondakta akasema ngoja nimwambie dereva. Kondakta akamwambia dereva kwamba kuna mama hapa ambaye tumbo linamsumbua sana, kwa hiyo kama utapata nafasi simama. Dereva akamwambia sawa, ngoja asubiri kidogo kwa sababu kuna sheria ya magari haya makubwa, hatuwezi kusimama popote. Ngoja niangalie mahali ambapo gari linaweza kuwa salama na nyie abiria, ndipo nitasimama. Kondakta akaja akamwambia yule mama. Mama akasubiri. Amesubiri kwa dakika kadhaa, akaona kimya, gari haisimami. Akamuita tena kondakta, akamwambia. Kondakta akamwambia nimeshamwambia dereva tayari, lakini ndio hivyo amesema hivyo. Kondakta akaenda tena kwa dereva akamwambia, yule mama amenikumbusha tena, akasema yani ni vile vile siwezi kusimama, maana hata hivyo papa na kona kona nyingi, siwezi kusimama, ngoja tu avumilie, tufike hapo mbele tutasimama. Kondakta akaja akamwambia tena yule mama. Mama akatulia. Baada ya muda kidogo mama akamwita tena kondakta, akasema mwanangu sikia, yaani mimi nakwambia mara nyingi, mimi ni mtu mzima, mpaka nakwambia mara nyingi jua hali ni tete. Mwambie dereva wako asimamishe gari. Akasema mimi dereva nimeshamwambia na ameelewa. Mama akasema sasa ngoja niende mimi mwenyewe. Yule mama akaenda mpaka kwa dereva. Akamwambia dereva, akamwambia vile, na dereva akamjibu maneno yale yale. Sasa kukawa na ubishani hapo kati ya dereva na mama. Simama, siwezi kusimamisha kwa hapa. Simama, siwezi kusimamisha kwa hapa. Kukawa na ubishani huko. Na kwa movement hizo zote abiria wote mle ndani walikuwa wanaelewa kinachoendelea. Sasa wanashindwa wakae upande gani, maana wote wako sahihi. Mama yuko sahihi maana tumbo linamsumbua. Lakini na dereva naye kwa upande fulani yuko sahihi. Hawezi kusimama mahali popote. Wakaendelea kubishana hivyo, wakaendelea kubishana, wakaendelea kubishana. Na kweli baadaye wakakutana na center fulani hivi, japo ni porini lakini kulikuwa na chumba kidogo kiko kwa pembeni pale. Wakasimama hapo. Walivyosimama watu wote wakasema sasa ni fursa kwa kila mmoja sasa aende. Wakaondoka. Kila mmoja anaenda kuchimba dawa. Yule mama akaingia kwenye kale kachumba kadogo akaendelea na mambo yake humo ndani. Sasa wote wameshamaliza na wamerudi kwenye gari. Akabaki yule mama peke yake. Watu wakasema unajua mama amelalamika kwa muda mrefu, hebu naomba muacheni kabisa amalize mambo yake yote. Basi wamekaa dakika 15 20. Sema hapana jamani, hata dakika 20 ngoja. Wanaendelea kuna nini hivi, sema jamani tusubiri tusubiri. Yule mtu mzima amekaa muda mrefu hivyo. Mara dakika 25, dakika 30. Wanaendelea kuulizana hivi na hivi, dakika 35, mara dakika 40. Sema sasa ni kweli, lakini hebu tuende tumkumbushe, maana safari nayo inaendelea. Sasa wakakubaliana kweli tumkumbushe. Sasa dakika 45, 50, mpaka watu wote wakaanza kuingiwa na uoga, maana ni porini. Wakaanza kuingiwa na uoga, kuna nini kimetokea? Sasa nenda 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 nenda. 55, saa nzima mama hajatokeza nje. Wakamwambia kondakta, na gari yote liko kimya, mama hajatokea kwenye kile kichumba. Kondakta akaenda taratibu akiwa makini mno, akafika pale, akaita mama, mama, mama akaitika, naam kijana wangu. Mama, kumbe upo? Akasema nipo. Sema mama, lakini tunajua ni kweli na nini, lakini safari nayo inaendelea. Kwa hiyo weka mambo haraka haraka tu tuendelee na safari. Mama akasema hivi. Akasema mwanangu, mimi mambo yangu nilishamaliza karibia dakika 10 tangu tumeshuka. Mapema kabisa nilisha. Lakini hapa ndani niko na pambano zito mno.
Nikichukua naona kabisa ni kama nataka nitapike. Kwa hiyo mama, kwa hizi dakika zote asema ni hivyo, mimi nilishamaliza tangu zile dakika 10 za mwanzo tu nikawa nimemaliza, lakini hapa nakaa nafikiria, kila nikitaka yaani naona kabisa kama roho yote inatoka. Kijana akaja kumtia moyo mama, mama jaribu, akasema yaani nimejaribu nimeshindwa. Jamaa akasema lakini mama, vyote ni vyako, hizo document ni zako na vingine. Mama akasema nimeshindwa kabisa, nimeshindwa kabisa. Ndipo kondakta alichokifanya akafungua mfuko nguo yake akaikunja mpaka hapa, akaingiza mule mkono, na mama anamtia moyo, anasema yani ni hapo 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 hapo. Akatafuta, anatafuta, anatafuta hapo hapo, angalia kwa pembeni, anatafuta, anachukua, anachukua, anakiweka pembeni, anatafuta tena, anachukua, anachukua, anakiweka pembeni, mpaka akavichukua vyote, wakaviosha vizuri, wakaendelea na safari. Halo, sikiliza, kuna wakati tunakuwa na uzoefu wa kuingia kwenye mambo ambayo tumeingia kwa akili zetu wenyewe, lakini kujiondoa ni changamoto. Ninatamani niishare uzoefu wa Raheli wa mtu mmoja hapa ambaye anatembea na dhambi fulani, anatembea na uraibu fulani, hakuna anayejua. Ni kama vile Raheli ambavyo mwingine yeyote alikuwa hajui katikati ya kutaniko, ni yeye mwenyewe peke yake ndiye anajua. Inamchoma. Nazungumza na wewe mama ambaye kipo kitu ambacho kinakuchoma sana, iko dhambi ambayo inakuchoma na mume wako hajui. Inawezekana wewe baba, iko dhambi inayokuchoma na mke wako hajui. Kijana, dhambi inakuchoma, hakuna mtu anayejua. Mshiriki, dhambi fulani inakuchoma na hata kanisa lako halijui. Yaani ni dhambi ile ya siri kabisa. Ndio Mungu ambayo mchana wa leo anatamani kupatia nguvu tena mpya. Mungu alitengeneza mazingira haya kumsaidia huyu Raheli kwa hiki ambacho amekikalia na kinamchoma, kinamtia maumivu, lakini anashindwa kukiachia. Bwana asifiwe sana. Mungu anatamani kukutia nguvu. Raheli akaficha, akaficha, wakatafuta, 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 hawakuviona. Na unajua baada ya kuwa hawajaviona, pastor, ukaanza mgogoro mkubwa kati ya Labani na Yakobo. Yakobo akimshutumu Labani ya kwamba yani we jamaa umenitesa kule nyumbani kwako, nimefanya kazi ngumu mno miaka 20, umenifanya kuwa mchungaji wa kondoo na mifugo yako. Hata wakati fulani nikiwa huko machungani, wale viumbe hatari simba na dubu wakiwachukua wanyama, nikirudi huku unanilipisha. Badala ya kushukuru hata mimi nimerudi salama, ila kile kilichokamatwa na mnyama nacho unaniambia nilipe na kunitoza faini. Umenifanyia mambo mengi. Mgogoro mkubwa unaanza, mkubwa mkubwa unaanza. Sikia, leo hii kanisani inatokea migogoro mingi ni kwa sababu tu kuna watu wameficha vinyago mahali fulani. Na kuna wengine nilisema jana, kuna wengine ni wazee wa kutia moyo watu kufanya uovu. Wao wanajikuta ni matandiko ya ngamia. Yaani unaweza ukatafuta pasta, ukaitisha na baraza, na baraza zima likakuacha. Wanasema pasta wetu ni mnoko mno, asisikie kitu amekileta kwenye baraza. Yaani migogoro inakuwa ni mikubwa, na wengine wanasupport tu, ni kweli, ni kweli. Wewe nenda taratibu. Kuna mtu hapo ameficha vitu fulani hataki kuviachia. Migogoro imekuwa hivyo kila wakati. Wakatafuta na kutafuta hawakuviona, na akaweka na sababu, unajua hapa, unajua ni kwa sababu ni akatafuta kauongo. Kuna watu ambao wanatafuta sababu za kuficha mambo yao badala ya Mungu kusalimisha. Badala ya kusalimisha kwa Mungu wanaficha. Sikia, Raheli anapopata nafasi kama hiyo anaichezea.
Ni jambo gani katika miisho hii ya makambi ambayo Mungu ameshughulika na wewe katika wiki hii? Ameshughulika na wewe sana katika hii wiki. Amezungumza na wewe katika mambo mengi, katika mambo mbalimbali. Anatamani kukutoa katika viwango hivyo, maana tunaelekea katika nchi ya ahadi. Bwana asifiwe sana. Raheli akatulia kabisa, akajiona yuko salama. Sikia, iko hivi, hata kama kuna jambo ambalo kanisa halijashughulikia, hilo jambo Mungu analiona. Usijitie moyo na kujifariji kwa kuwa Mungu, kwa kuwa kanisa haijui dhambi hii. Kanisa linaniamini. Kuaminiwa kwa kanisa si ambako Mungu anakuamini hivyo. Kanisani tunaweza kukuona ni mzee wa kanisa mzuri, kanisani tunaweza kukuona ni mshiriki mzuri, lakini kumbe kwa Mungu hauko sawa. Raheli kwa Yakobo alionekana mke mzuri, mke mwema. Raheli kwa watoto wake alionekana kuwa mama bora. Raheli kwa wafanyakazi alionekana kuwa ni mke wa bosi mzuri, lakini kwa Mungu anahesabika ana vinyago. Ni kitu gani rafiki yangu mpendwa ambacho pengine hata kanisa lako halijui, pengine hata mwenzi wako wa maisha hajui, pengine hata mzazi wako hajui? Mungu anatamani uondoe hiyo. Kwa kuachia hivyo Raheli, historia hii ni pana. Soma mstari ule wa sura ile ya 35. Fungua pamoja nami sura ya 35. Sura ya 35. Sura ya 35. Sura ya 35 na ule mstari wa 16. Ni kweli pale alionekana amefunika mambo yake, hayafahamiki vizuri, yuko salama kabisa, amejihakikishia usalama wake. Sura ya 35 mstari wa 16 inasema, wakasafiri kutoka wapi? Betheli, hata ukabaki mwendo wa kitambo tu kufika Efrathi. Raheli akashikwa na utungu wa kuzaa, na utungu wake ulikuwa mzito. Ikawa hapo alipokuwa anashikwa sana na utungu, mzalishi akamwambia nini? Usiogope, maana sasa utamzaa mwanamume mwingine. Ikawa hapo katika kutoa roho yake, maana alikufa. Akamwita jina lake Benoni, lakini babaye alimuita Benjamin. Raheli alipata fursa kubwa sana ya kusalimisha alivyo navyo. Raheli alipata fursa kabisa ya kusalimisha vinyago alivyo navyo, maana wanakoelekea ni Yehova ndiye anayetawala. Alipata nafasi hizo zote zote, lakini akaficha na hakuna aliyejua. Hakuna aliyejua, sio mtoto wake, sio mume wake, sio nani, hakuna aliyejua. Alihesabika kuwa ni mke mzuri, mke bora, alihesabika kuwa mama bora, alihesabika kuwa mshiriki bora, lakini kumbe ana mgogoro na Mungu. Biblia inasema hakufika Efrathi ambayo ni Bethlehem, hakufika maana alikufa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ni fursa gani ambazo Mungu amekupatia? Fursa gani ambazo Bwana amekupatia kufanya maisha mapya? Inawezekana katika safari yako usife kimwili, lakini vitu vingi umeua kwa sababu ya kuficha vitu fulani. Baraka nyingi zinazokuja za Bwana umeziua kwenye maisha yako, ni kwa sababu Mungu anaposhughulika na wewe bado umeendelea kukaidi, umeendelea kusimamia katika hilo. Katika mchana wa leo Mungu anamuita mtu mmoja ambaye yeye mwenyewe anajua ya kwamba analo jambo fulani ambalo ana mgogoro na Mungu. Yaani ni wito wa commitment.
Mgogoro fulani na Mungu, ya kwamba ni kweli watu hawajui ya kwamba mimi nina udhaifu huu, na kwa kweli Mungu anapopeleleza katika misho hii ya makambi, kwa kweli ninajisikia na mimi kusalimisha. Sina nguvu ya kuweza kusimama, sina nguvu ya kuweza kujiondoa mwenyewe, lakini ninategemea huyu Kristo anayeweza kuokoa. Bwana asifiwe sana. Kristo mchana wa leo anaita, anamuita kila mtu ambaye moyoni mwako unaona liko jambo ambalo ushindi wake unamtamani Kristo peke yake, linakuumiza kwa muda mrefu, kama ambavyo Raheli amesafiri nayo kwa muda mrefu sana. Umetembea na huo udhaifu ni mwaka wa 5 sasa, umetembea nao ni mwaka wa 4, mwaka wa pili, mwaka mwingine, miezi 6 sasa, lakini unasema kwa kweli nimeamua, ninatamani Mungu anipatie nguvu mpya ya kusonga mbele sana. Ikiwa hilo ni tamanio lako, rafiki yangu mpendwa, hebu simama pamoja nami. Simama pamoja nami. Simama pamoja nami. Wimbo namba 100. Wimbo namba 115. Wimbo namba 115. Naendea msalaba, ni mnyonge mpofu, yapitayo na acha, nipe msalaba tu na kutumaini tu. Ewe mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye sasa Bwana. Unasema ninatamani kumtumaini Mungu tu. Katika haya Mungu ambayo amepeleleza katika wiki nzima, katika haya ambayo Mungu amekuwa akiyapeleleza, maana tunaingia Kanani, Kanani ile ya mbinguni. Hatujui Yesu atakuja wakati gani. Hatuwezi kuingia tukiwa tuna hivyo vinyago vya umbea na usengenyaji. Hatuwezi kuingia tukiwa hivyo na vinyago vya uzinzi. Hatuwezi kuingia na hivyo vinyago vya ubinafsi, hata kula fedha ya Mungu. Hatuwezi kuingia, hatuwezi kuwa salama. Lakini mwaka mwingine wa utume hatuwezi tena kupiga hatua kwenda mbele zaidi ikiwa bado tutatembea na yale ambayo Mungu ameshatuonya kabisa katika kambi hii. Na unasema Mungu, nipatie tena nguvu mpya. Naendea msalaba, ni mnyonge mpofu, yapitayo naacha, nipe msalaba tu na kutumaini tu. Ewe mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye. Nakulilia sana, Katika 35 Mungu anamwambia Yakobo ya kwamba ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipokimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake, na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huku, yeye aliyesikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Pengine tungekuwa na wakati mwingine mzuri tungeangalia mwaloni ulioko Shekemu. Ni Yesu Kristo mwenyewe ambaye alishuka akaja msalabani, yeye aichukuae dhambi ya ulimwengu. Una dhambi gani iliyokushinda? Mwambie Yesu akupatie ushindi. Yeye atakusamehe na kukupatia nguvu ya kusonga tena mbele. Atakupatia tena nguvu. Mchana wa leo inawezekana wapo watu miongoni mwetu ambao wanasema kwa kweli natamani nimpokee huyu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sijabatizwa, natamani nibatizwe. Wewe utapiga hatua kuja hapa mbele tunaporudia beti lile la na kutumaini tu, na baada ya hapo tutaingia kwenye ombi. Tutaomba, tutamwomba Mungu atusaidie tunapoisalimisha miungu hii katika mti huu ambao ni Yesu Kristo mwenyewe, na tunapoanza tena safari ya utume ya mwaka huu mwingine. Kwa damu yake sasa amenivuta sana.